Leo hii tunaanzia kwa bibie Fidan ambaye alikuwa anamwambia bwana mkubwa Berat kwamba hivi Hashmit pamoja na familia yake ni watu wa maslahi binafsi. Bwana mkubwa Berat akanamsikiliza bibie Fidan. Sasa ili kumtuliza ikabidi naye amwadisie kisa chake cha kwa nini anafananishwa na bwana mkubwa Devran, anapenda kujifananisha na Devran kwa sababu kipindi yuko mdogo watu wengi walitamani kuwa na ndoto tofauti tofauti, lakini yeye alitamani kuwa kama Devran. Yaani akikuwa mkubwa anataka awe kama Devran kwa sababu Devran ana moyo mkunjufu na mtu mzuri na hana ubaya na mtu yoyote. Tukihamia upande wa pili bana, bibi AZIZA safari yake ya kuendelea kumtafuta bwana mkubwa Devran bado haijafikia kikomo. Anasema mpaka ishe ndio nitapata kutuliza nafsi yangu. Bibie pale usawa baharini ni kumuonesha kila mtu, unamfahamu huyu kaka, umemwona huyu kaka? Ambia hapana mama, sijamuona, sijamuona. Sasa bibie kafika hatua kata tamaa kabisa kuendelea kumtafuta Devran. Sasa kati yuko darajani pale gaza gaza shinga akamwona Devran. Devran, Devran, Devran akageuka. Devran kugeuka akamuona AZIZA. AZIZA ni wewe? Bwana mkubwa machozi, bibie machozi. Devran kwa vibe na shauku akamkimbilia bibie AZIZA. AZIZA naye akamkimbilia bwana mkubwa Devran. Kimbilia na kimbilia, wow, Devran ni wewe, ni wewe Devran. Siamini macho yangu. Nilijua tu huwezi kuniacha Devran. Mabusu kama yote. Devran, afadhali nimekuona. Uko sawa? Mbona niko sawa. Mtoto wangu yupo sawa. Devran, niambie nini kimekutokea? Devran akamwambia usijali, nitakwambia kila kitu ikifika wakati wake. Sasa Zelia pamoja bwana mkubwa Yusufu tafuta tafuta akamwona kwa mbali bwana mkubwa Devran. Devran, Zelia na Yusufu na wakaishiwa hapa kwamba shemeji ni wewe, Devran ni wewe. Kila mtu alimfurahia kumuona bwana mkubwa Devran. Yusufu akamwambia brother, ukijifuata tena siku nyingine nitakuwa, yani nitahakikisha utakuwa na kufuata kila sehemu. Akabidi sasa bwana mkubwa Devran aulizwe nini kimetokea, ni nini nyuma ya pazia. Devran akamwambia msijali, kila kitu nitawaambia. Sasa tukirudi kule nyumbani bana, msiba unaendelea kama kawaida. Mzee Vabu ni kilio, nyumba nzima ni kilio. Sasa mzee Vabu akaambiwa tafadhali na kwamba twende tukafanye taratibu za kumzika, za kumstiri mpendwa wetu. Bibi Melissa anajilaumu kwa sababu yeye anajiona ndio chanzo cha mambo yote. Mama yake bwana mkubwa Devran naye ni kilio Miss Pevin. Sasa Devran ikabidi achukue chini na kuwapa mkasa mzima na kumwambia hivi, nilikuwa nakifikiria sana mwanangu, na kuambia kwamba ilivyotokea lile tatizo niliruka nje ya lile gari na lile gari likalipuka, lenyewe lilikuwa limetegwa bomu, na kusema kwamba hivi nilisaidiwa na huyu mzee na kujisi kama nimepoteza kumbukumbu zangu, sababu aliniuliza maswali na nikawa sikumbuki chochote. Huyu mzee akamwambia jamani, nilimpatia hii dawa ndio nimemweka sawa. Sasa Devran akabidi awaambie kwamba hivi asiseme mtu yoyote, yani mtu yoyote asitoe taarifa kwamba yeye yuko haya, kwa sababu bibi AZIZA alikuwa na shauku ya kusema. Anakuambia kwamba hivi ndani ya lile gari kutakuwa kuna mtu mwingine aliyekaa ile bomu ndo ameuliwa na bwana mkubwa Hazar. Kwa hiyo mshtukio wa kwanza ni Hazar, lakini bibie alitaka kwenda kuambia watu, ila bwana mkubwa Devran akamwambia hivi, tafadhali nakuomba usimwambie mtu yoyote. Sasa kilichobaki hapa ni kumwangusha Hazari. Inachobidi nyinyi ni kuungana na mimi ili tuweze kumwangusha Hazari, sababu Hazari anachokitaka yeye ni kuwa kiongozi wa ukoo. Kwa hiyo naombeni muwe na mimi bega kwa bega. Naye Yusufu akaambiwa kwamba hivi asahau kama anadaiwa na bwana mkubwa Devran. Bibi akaambiwa inachotakiwa sasa hivi ni kuungana tuweze kumwangusha Hazari.